Simple question, simple answer. I really don't give a fuck. Yani I really don't give a fuck kwa sababu mapenzi ni ya watu wawili, wao wenyewe wanajua business zao. Mimi na kwangu ananishinda huko bro, so sina huo muda wa kufuatilia wao wanafanya nini eh. Ila madem zao akija mimi naweka hiyo.
Tukitoka kwa ili ambalo limetuleta siku ya leo, mi nimekuwa na mengi sana kuzungumza nawe, lakini tutazungumza machache kutokana na muda. Watu wamekuzoea kwamba Hemed PhD ni Doctor of Love, ni mtu ambaye hateseki kwenye mahusiano. Hiyo ndo spirit ya watu wengi wameijengea. Unahisi unavyorudi mtaani vile watu wanavyokupokea, ukiachana na zile tamthilia zako na vitu vyako unavyofanya, nini ambacho wanakishow kwa Hemed, Watanzania ambao mtaani unaishi nao, kitu gani wanakuwa wanakireact?
Kwanza watu wengi wanaamini mimi sijawahi kuteswa na mapenzi. Watu wengi wanaamini hivi bro, kuna demu anayekukataa wewe, umenielewa eh? Watu wengi wanaamini yani kwamba mimi vitu vyangu kwangu ni rahisi tu inapokuja swala la wanawake, lakini sio kweli. Mimi nalia bro, mimi nateswa, nanyanyaswa, sipendwi, nakataliwa, zipo yani hivyo vitu vya kawaida. Afu mapenzi hayana mjanja mwanangu, asikwambie mtu. Sehemu ambayo wewe unahisi huwezi kukwama unakwama. Mnyamwezi nishakwama sana, nishakonda, nishaumia, shalizwa, umenielewa? Yani ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo mimi ni binadamu wa kawaida tu, ijapokuwa wengi wanafikiria yani mwanamke mimi aniumizi kichwa lakini ukweli kwamba mwanamke ananiumiza kichwa yeah.
Lakini ukiachana na hivyo ambao unasema ushateswa, ushaumizwa, ushafanya nini, kuna urahisi fulani hivi Hemed unaupata kwenye watoto wengi kuja kiurahisi kwako, kwa sababu wanawake huwa na picha mbili wanaziangalia kwetu. Huyu nikienda nitapata furaha gani ama ni gani ambayo nitaipata? Vile unavyokuwa unaonyesha kwamba Hemed ukija kwangu utatulizwa, utaendwa hivi. Unahisi kuna urahisi pia wanawake wengi kuja kwako?
Mimi nadhani wanawake wanavutiwa zaidi na personality. Kwa hiyo mi personality yangu nafikiri inafanya wengi wanavutiwa na mimi, maybe muonekano, maybe the way ninavyoongea, the way niko charming. Unajua kila mwanamke ana namna yake anavutiwa na kitu. Kuna mwingine mimi ninavyokuwa tu hayo huu comedy wangu, maneno yangu ya ajabu ajabu, yeye anakufa kabisa. Umenielewa? Yeah, so kupendwa au kutakwa kupo, lakini kuna ile swala la je, mimi namtaka nani? Sasa mimi ninapotaka, mimi ninapofika ile stage kwamba mimi namtaka yule, wananizingua sana, na wananizingua kwa sababu wanaamini kwa nilivyo basi nitakuwa nina wengi. Kwa hiyo wengi wananizuia, wananikataa. Ah, wewe utanipasua kichwa, wewe utaniua kwa pressure, unajua hizo eh? Lakini ukweli ni kwamba mimi ni kijana mmoja mtulivu tu na nikipenda nimependa, ila nafasi zangu sasa sio rahisi kama unavyofikiria kwa wale ninawataka mimi, lakini zile tu za Hemed nakupenda zipo, lakini sio ninawataka mimi.
DM DM inachafuka sana.
Nomo, hata sisomi sometimes yeah.
Usomi kabisa.
Mara chache sana, mara chache sana sana, no, mara chache sana, I'm telling you, kwa sababu ni nyingi, mara chache sana yeah, mara chache sana.
Hemed unaacha kabisa. Kwa siku unaweza kufungua DM ngapi?
Sifungui mara, ndio maana nakwambia mara chache sana, mostly sifungui, mara chache mno mno bro yeah. Alafu mi mademu wengi na deal nao pia ni hao nakutana nao tu places, mahospitalini huku sehemu za kusocialize nini kwenye mamall, sio wa mitandaoni.
Serikalini.
Yeah, I don't believe sana kwenye mambo ya mitandao unless kama ni mtu namjua, umenielewa? Yeah.
Mimi nataka nifahamu, ilishawahi kutokea labda Hemed ukamtaka star mwenzio ambao mnafanya kazi pamoja, sitaki nimtaje, lakini ukamfuata akamwambia bana Hemed, hapana, mimi sikuamini kabisa kutokana na mazingira ambayo mimi na wewe tuko pamoja, sikuamini.
Mimi sijawahi kukataliwa na mwanamke, kwa maana hawa mastaa kukataliwa.
Hujawahi?
Kwa hiyo kama sijawahi kukataliwa ni maana yake sijawahi kutaka. Sijawahi kutaka ni kwa sababu sivutiwi na hao. Mimi ni na deal sana na watoto wa magetini, low key hawa, mi ndo vitu vyangu. Ana kazi yake fulani, haijalishi kubwa ndogo, lakini magetini. Na nikisema magetini sio watoto wa mageti kali, hata uswahilini, lakini nikisema magetini namaanisha watoto wa majumbani, sio wanaonekana kwenye ma TV. Hiyo ndo maana yangu yeah. Kwa hiyo mimi napenda sana watoto wa kawaida, Wananikosha sana.
Wana vitu fulani.
Wana ududu, ududu wao ni mwingi.
Hemedi, la kumalizia ndugu yangu.
Yeah.
Sasa hivi kumekuwa na couple nyingi sana.
Yeah.
Haukuwahi kuzungumzia hili jambo. Nataka nipate maneno yako mawili. Kumekuwa na couple nyingi sana hapa katikati, zimetrend, zimezungumzwa sana. Watu wanasema hizi couple kama ni couple fulani hivi hazina maana. Hemedi hakuwahi kuweka couple yake, sasa hivi ana miaka karibia 5 hata 6 7 hajawahi kuonyesha anatoka na nani. Couple ya Kajala ilikuwa imetrend na Harmonize. Sasa hivi kuna couple ya Harmonize na ndugu yetu, lakini watu wameizungumza hii couple kama kuna kitu kinaendelea. Lakini kuna couple ya Diamond Platnumz na Zuchu, watu wanasema hapana, pale hakuna kitu kinachoendelea. Hemedi ana experience huenda na anajua hichi kitu gani kinachoendelea. Huenda tukashare idea na Watanzania ambao wanatutazama sasa hivi. Couple gani ambayo Hemedi anaiona hapa iko very serious?
Bro, it's a simple question, simple answer. I really don't give a fuck. Yani, I really don't give a fuck kwa sababu mapenzi ni ya watu wawili. Wao wenyewe wanajua business zao. Mimi na kwangu ananishinda huko bro. So sina huo muda wa kufuatilia wao wanafanya nini. Ila madem zao akija mimi naweka zote. Ila kwa ndugu zetu ambao tayari wako nao tunawaombea heri na ndio sababu tu. So kikubwa nadhani ni kuishi kutokana na vile inataka, kwa maana utaratibu, utamaduni wake, namna ya kuishi nayo, kama sukari vile, kuna namna inabidi uishi ili uende nayo sawa. So kila ugonjwa nadhani una namna yake ya kuishi nao uende nao sawa, ila ni ugonjwa hatari sana. Tunajaribu ku raise awareness na kusupport kwa sababu wenzetu wanapitia magumu na it's not easy, wala mtu asikuongopea kuambia kwamba mtu akijua sijui ana kansa ni bro, kama una roho ndogo unaweza hata ukafa kwa pressure. Lakini kikubwa mimi nadhani kujikubali tu ulivyo, kwa sababu Mungu ndiye anayepanga. Hujui mimi kesho yangu nitakutwa na nini, nitaumwa nini, na kwa kuwa sasa hivi hauna haimaanishi kesho huwezi kuwa nayo, kwa sababu sisi binadamu mili yetu tunatembea lakini hatujui nini ambacho kinatuwinda, umenielewa? So mimi nalia pamoja nao, nafurahi pamoja nao, na tumekuja kama hivi kwa support ya Lamata Village Entertainment pamoja na Jua Kali series. Mimi sipo kwenye series, lakini mimi ni msanii mkubwa ambaye nina mchango mkubwa kwenye sanaa. Lamata ni mtu wangu ambaye kwa asilimia 99 ya kazi zangu yeye yuko nyuma yangu. Mimi kuna deal za movie na sign series, Lamata ndo ana negotiate bei. Yaani mimi ananiambia tu tunakuingizia kiasi fulani unakuja kufanya kazi. Yaani yeye ameniongelea mimi, sio mimi mwenyewe nimetaja bei yangu kwa sababu ananijua. Umeelewa? Kwa hiyo she's a sister, she's family. Mwanangu sana. Unajua mwanangu sana. Kwa hiyo kuona awareness kama hii anajaribu kuiraise kushirikiana na DSTV na Ocean Road Hospital kitengo cha kansa hapa, kwangu mimi imeni-inspire sana. Na kumuona babu wa kitaa ambaye ni mwanangu, nimehang naye sana, anapitia hizi changamoto na anapigana kweli kweli, inanipa hope sana. So uwepo wangu hapa mimi ni wa faraja na nafurahi kuwepo hapa. Kikubwa ni kuambia Watanzania, yoyote ambaye anaweza kusupport na kusaidia wenzetu wana uhitaji, especially swala la damu. Umeona tumetoa damu, tumesupport, na hicho ni kitu kikubwa sana. Wanahitaji damu, una nafasi, go and do it, show some love. Yes, that's all.
Okay.